Ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani. Hey, what? Jirani. Ah, simama, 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 tumsifu Bwana. Everybody go. Ah, simama, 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 tumsifu Bwana. Hey, yo, yo. Listen. Ale simama, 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 tumsifu Bwana. We jirani. Simama, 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 tumsifu Bwana. Yo, yo. Ale simama.
Hivi ndivyo ambavyo tumeanza kipindi chetu cha Watoto Hai. Watoto Hai. Sawa, na kipindi chetu ni saa 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi.
Mpaka 4 kamili.
Lakini ndani ya masaa machache au saa chache hivyo au dakika chache tuseme, huwa tunafanya mambo mengi sana.
Yes. Sana.
Na leo hii tutaondoka na ushuhuda.
Leo ushuhuda lazima tuondoke nao.
Jamani, mmeimba wimbo wa ushuhuda hapa. Tunaweka testimony baadaye.
Kabisa. Yes.
Kwamba ni kweli ilivyokuwa mnachangamka hapa tunavyoanza ndo hivyo hivyo moto moto. Eti jamani.
Ndio.
Sawa, na leo tupo na wanafunzi hapa, namaanisha watoto wazuri kabisa wenye vaibu zao ambao tutafanya vitu mbalimbali ikiwemo changamsha akili, lakini pia bila kusahau mdahalo, I mean debate, lakini pia tutakuwa tuna vipaji pale, tutamaliza na tuition.
Yes.
Sawa, mimi naitwa Auntie Sweet.
Mimi ni Auntie G.
Aha. Sawa, moja kwa moja hapa tuweze kukaribisha walimu. Tubaki hapa au turudi nyumbani?
Turudi nyumbani, tuko kuzoea.
Tutoke huku kwenye ushuhuda.
Tutoke huku. Tutoke kwenye ushuhuda. Turudi shuleni.
Jirani. Nataka niwasikie tunaimba wote.
Okay, sawa, tumeshaimba. Sasa nataka tusikie tunaimba wote. Sawa, sisi moja kwa moja tuanze na utambulisho ili msikilizaji ajue kwamba tupo na kina nani, ni shule gani.
Shule gani hiyo wamechangamka kiasi hiki?
Aise, acha.
Acha kabisa.
Sawa, niweze kukaribisha walimu kwa ajili ya utambulisho. Ni kina nani, mmetokea wapi na tutegemee yapi leo hii?
Yes.
Itakuwa ni vizuri kabisa.
Ndio.
Karibu sana. Okay. Tuanza kwa kujitambulisha, unaitwa mwalimu nani, nafasi yako pia itakuwa ni vizuri kabisa na tutegemee yapi?
Ndio.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Ezekiel George, natokea shule ya awali na msingi Bright Star Makambako.
Okay.
Tupo hapa na watoto wetu angalau sasa tuweze kushare kile tulichonacho na watoto waliopo majumbani, lakini pia na wazazi ambao wana watoto waliopo Bright Star waone kipi ambacho watoto wao wanakifanya wakiwa darasani.
Okay.
Ndio.
Okay, asante sana.
Nafasi yako shuleni ni nani?
Pale mimi ni mwalimu wa taaluma.
Okay.
Okay.
Ndio.
Sawa. Asante.
Sawa.
Asante.
Okay.
Anayefuata madam wetu.
Anayefuata. Welcome, madam.
You are most welcome. You are warmly welcome.
Thank you very much. My name is Madam Farida. I am from Bright Star Pre and Primary School, Makambako. Thank you so much for hosting us.
Your position?
I teach English and I'm the school administrator. Thank you.
Okay, thank you.
You're welcome.
Anayefuata madam pale. Hahitaji utambulisho.
Aha.
Hata kusema hata jina. Hata jina tu.
Karibu.
Karibu.
Asante, naitwa Asinta Faustini Mkongwa.
Okay, karibu.
Sogelea mic, sogelea mic.
Ongea hapo kwenye mic.
Naitwa Asinta Faustini Mkongwa.
Okay.
Aha, sawa. Haya, sawa. Sisi tunaweza tukaanza na segment yetu namba 1.
Namba 1, yes.
Segment namba 1.
Leo. Leo lazima tubonde yai. Unaelewa?
Umo umo.
Leo tutapita nayo tu. Hamna namna.
Sawa, okay. Welcome Madam Farida.
Thank you very much. Children, are you ready? Are you ready?
Are you ready kwa sauti jamani?
Okay.
Are you ready? Safi sana.
Wow. So I'm going to ask you a question from science, okay? Listen carefully. What are the main parts of the mammalian heart? I'm going to repeat. What are the main parts of the mammalian heart?
Hapa katikati mic yako ni hii hapa. Jitambulishe jina lako, afu then unajibu.
My name is Gennarino Francesco Soglia. I am from Bright Star Pre and Primary School. The mammalian heart comprises of 4 chambers and 4 main blood vessels. Thank you.
Wow, can you please clap for Gennarino? It's true, it has 4 chambers and 4 main blood vessels, okay? Yes. Another question. This year is a year of election under multiple system. Who was the first president of Tanzania to be elected under multi-party system?
Honorable Dr.
Say your name first.
Benjamin.
Introduce yourself.
My name is Adriel Andrew Yera. The first president to be elected under multi-party election was Honorable Benjamin William Mkapa.
Wow. Can we clap for him?
Sawa, basi hayo yalikuwa ni maswali kwa lugha ya Kiingereza. Basi na mimi sasa, kwa sababu mimi Mswahili mwenyewe, niulize ya Kiswahili.
Yes. Ehe, turudi kwenye lugha yetu bwana.
Okay.
Sawa kabisa, ili tuelewane vizuri.
Yes.
Sawa, sasa kwanza ameuliza, labda nifafanue kwa ufupi yale maswali ameuliza.
Ndio.
Ameuliza la kwanza kabisa kwamba moyo wa viumbe ambao wapo kwenye kundi la mamalia una maeneo mangapi ya muhimu.
Yes.
Wameeleza watoto kwamba kuna maeneo ambayo kwamba kuna vyumba vinne vya moyo, lakini pia kuna ile mishipa ya damu mikuu wameieleza pale minne.
Damu.
Kwa hiyo japo hawajataja kwamba wa kwanza ni upi na upi, lakini kwa ufupi ni kutokana na muda.
Okay.
Lakini sasa pia akauliza kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Kama ni mwaka wa uchaguzi, akauliza sasa ni mwaka kuna mfumo ule wa vyama vingi ambao ulianzishwa mwaka 1992.
Vyama vingi, yes.
Sasa kutoka mwaka 1992 kuna uchaguzi umefanyika hapo. Je, ni rais yupi wa kwanza ambaye alichaguliwa kwa mfumo wa vyama vingi? Na mwanafunzi amejibu kwamba ni Mheshimiwa Benjamin, hayati Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ndio
Okay.
Okay.
maswali ambayo yamekuwa yameulizwa hapo. Sasa mimi niende tu kwenye swali la moja kwa moja la Kiswahili. Nataka sasa wanangu, hata kama nyinyi mmezoea Kiingereza, basi muweze sasa
Okay.
Kumbe na Kiswahili wanajua eh?
kujibu hili la Kiswahili. Na somo la Kiswahili wanasoma hata kama wao wanazungumza Kiingereza.
Okay, sawa.
Wanazungumza Kiingereza sana.
Hapo sawa.
Sawa. Sasa nataka mnitofautishe kwa sababu hapa tulikuwa tunaimba. Sasa
Yes.
Aha.
tuende huko huko mwelekeo huo huo.
Aha.
Sasa tofautisha kati ya mizani na vina katika ushairi. Hapa tumeimba wimbo, sasa sisi tuingie kwenye ushairi. Sasa utofautishe kati ya mizani na vina katika ushairi. Mizani ni nini na vina ni nini?
Vina ni nini?
Na ikiwezekana ukaweka na kamfano pale itapendeza zaidi hapo.
Mfano ni vizuri zaidi.
Ndio.
Aliye tayari kujibu?
My name is Glory Krato Mwinuka. I'm a standard 7 at Bright Star Pre and Primary School. Vina ni silabi za kati au za mwisho zinazofanana katika ubeti wa mshororo, katika mshororo wa ubeti. Lakini mizani ni idadi za silabi katika mshororo wa ubeti.
Mfano wa vina.
Kwa mfano, karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Kwa hiyo silabi ja na li ndio vina.
Okay, asante. Umeona changamoto Kiswahili wanachanganya, wanataka
Yes.
Naona wanachanganya kweli.
kwa sababu wamezoea sana
Ila kingekuwa Kiingereza hapo angetiririka.
hapa tungekuwa tunaelewa.
Angetiririka vizuri kabisa.
Na sisi somo ambalo tunalihofia pengine ni somo la Kiswahili kuliko masomo mengine, lakini nalo wanafanya vizuri sana sana
La Kiswahili.
Yes, na
sana.
Okay.
amejibu vizuri of course, na nahisi hata watoto walioko nyumbani nahisi wameelewa vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Safi sana, mtoto mzuri. Tumpigieni makofi.
Okay.
Labda swali la mwisho kabisa ambalo kwa sababu ndio mwezi tunaoelekea, nataka angalau wakumbushe kwa ufupi tu kidogo.
Ndio.
Ndio.
Siku ya mtoto wa Afrika huwa inasherekewa lini? Siku ya mtoto wa Afrika huwa
Siku ya mtoto wa Afrika
Inasherekewa lini?
inasherekewa lini?
lini?
My name is Lulu Lighton Varaula. I am in standard 7 pupil at Bright Star Pre and Primary School. Siku ya mtoto wa Afrika inasherehekea tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka. Asante.
Okay.
Okay.
Safi sana.
Asante, maswali yetu nafikiri kwa leo tuishie hapo, maana bado tuna mambo mengi mazuri ambayo tutashare na watoto waliopo nyumbani.
Mambo mengi sana. Okay, sawa.
Sawa sawa. Jamani, tujipigie makofi tena. Okay, watoto hai. Hi. Watoto hai. Hi. Sawa, tumetoka kuulizana maswali eh?
Yes.
Tumeona watoto wetu walivyojibu maswali vizuri kabisa.
Are you ready for debate? Yes. Okay. Safi sana.
Okay.
Nahisi tungeanza. Kuna chairperson hapa bwana. Ehe.
Okay, welcome chairperson.
Welcome. Lugha yetu hiyo.
Good morning, dear parents and pupils.
Good morning.
I am fine, thank you. My name is Ibrahim Isaya Mdem. In this debate, I am the chairperson. Let me welcome the secretary to introduce herself.
My name is Loveness Isante Manase. I come from Bright Star Pre and Primary School. In this debate, I am the secretary.
Let me welcome the timekeeper to introduce himself.
My name is Collins Kelvin Mahagama. I come from Bright Star Pre and Primary School. In this debate, I am the timekeeper.
Let me welcome the motion mover to explain words used in the motion.
Thank you, Chairperson. Thank you, Secretary. Thank you, Timekeeper. My name is Gennarino Francesco Soglia. I come from Bright Star Pre and Primary School. In this debate, I am the motion mover. I am going to explain the meaning of the words used in the motion. And the motion is, education is better than money. Education. It is a noun, a field of study that deals with the methods and problems of teaching. Is an auxiliary verb. It is used to show present tense. Better, an adjective. It means higher in quality. Than, a conjunction. It is there to join or complete two sentences or actions. Money, it is a noun. Things like coin that are used as a way to pay for goods and services and to pay people for their work. Thank you. Thank you, Chairperson. Thank you, Secretary. Thank you, Timekeeper.
Thank you, the motion mover, for explaining for us what's used in the motion. Now, let me welcome the opposer side, the proposer side, Glory Crathon, to propose the motion.
Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, two competing teams, and the House at large. Good morning.
Good morning.
My name is Glory Krato Mwinuka. I am in the proposer side. The motion, education is better than money. I propose it because of the following points. First, education gives awareness of people. People can be aware on how to live in the society or any place. Second point, it gives opportunity for adventures. There you can travel in different places purposely for education. Thank you.
Thank you, Honorable Glory Krato, for proposing the motion. Now let me welcome the opposer side, Matthias Titus, for opposing the motion.
Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, the two competing teams, and the audience. My name is Matthias Titus Kimolo. Good morning.
Good morning.
I am here to oppose the motion that says education is better than money. On my side, money is better than education for the following point. Without money, you cannot attain education.
For example, without money, you cannot pay school fees, buy clothes, travel to other countries for leisure of study. Thank you, Chairperson, Secretary, and the timekeeper.
Thank you, Honorable Manchester Titus, for opposing the motion. Now let me welcome Adriel Henrietta for proposing the motion.
Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, the two competing teams, and the audience. I am here to propose the motion that states that education is better than money by the following points. First, it is communication. A person who is educated can know more than one language, so that may make simple to interact with other people from different nations and countries in the world. 2. A person who is educated can manage and control finance. Without education, a person may have money but does not know how to use or manage and control finance. But a person who is educated, he can manage money by keeping it in the bank and can use it in proper ways. Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, the two competing teams, and the audience.
Thank you, Honorable Adriel Andrew Hiera, for proposing it. Now, let me welcome Honorable Melissa Emmanuel to oppose the motion.
Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, the two competing teams, and the House at large. As the motion states, education is better than money, but on my side I say money is better than education because of the following points. First, education is wastage of time. For example, from nursery to university, people take a lot of time in studying. Thank you, Chairperson, Secretary, Timekeeper, the two competing teams, and the House at large.
Point of inquiry.
Granted.
My name is Lighton Vayaula. You have said that money is better than education. How can a person who doesn't have education manage the money?
Interrupting who?
Matthias.
Matthias.
My name is Matthias Titus Kimolo. I'm going to answer your question. Can employ others who have get education.
Thank you.
Point of
Granted.
Point of?
Why is it? My name is Sharoz Elias Mabena. I am coming from Bright Star Primary School. Why is education wastage of time? My name is Melissa Manuel Mkilani. I'm going to answer the question. Education is wastage of time because from nursery to university, people spend just on studying instead of going to find money.
Thank you all of you for listening us, and our winner are proposal side.
Sawa, tujipigie makofi bwana. Tujipigie makofi tena. Watoto hai. Watoto hai.
Okay, sawa. Sisi tunapasha eti eh?
Mhm.
Tupashe tunavyojiandaa na kipaji eh?
Mhm.
Tunavyojiandaa na kipaji tunapasha hapa, twende moja kwa moja. Haya, pasha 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 pasha. Pasha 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 pasha. Ehe, manyunyu. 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 Jamani, mvua hiyo. Mvua hiyo. Mvua hiyo. Mvua. Radi choma. Radi choma. Radi choma. Sawa, tunasema huzuni tunafanya nini? Tunatupa kule.
Tunaitupa kule.
Mawazo tunafanya nini?
Tunatupa kule.
Aha, ndo stress eh? Stress tunafanya nini?
Tunatupa kule.
Hapa ni full happy. Tunasema hapa ni nini?
Full happy.
Aya, sawa. Nikisema goody goody mnasema goody goody. Hapo goody goody.
Goody goody.
Goody goody.
Goody goody.
Sawa, haya, tunaanza vipaji vyetu bwana eh? Wimbo wetu, nasikia tuna wimbo hapa.
Wana wimbo wao hapa.
Kuna wimbo moja kwa moja tunakuwa tunafanya hivyo wale wa wimbo.
To the river I am going, bringing sins I cannot bear. Come and cleanse me, come forgive me. Lord, I need to meet you there.
In these waters,
In these waters, healing mercy flows with freedom from despair.
I am going
I am going to that river.
to the river. Lord, I need
Lord, I need to meet you there.
precious Jesus,
Precious Jesus,
Jesus,
I am ready to surrender every care.
I am ready, Lord. Take my heart, lead me closer, Lord.
Take my hand now, lead me closer.
Lord, I need,
Lord, I need to meet you there.
hey, precious Jesus,
Precious Jesus,
Jesus,
I am ready to surrender every care.
I am ready, Lord. Take my heart, lead me closer, Lord.
Take my hand now, lead me closer.
Lord, I need.
Lord, I need to meet you there.
So with the children out there, we want to clap as we sing. Precious Jesus,
Precious Jesus,
Jesus,
I am ready to surrender every care.
I am ready, Lord. Take my heart, lead me closer, Lord.
Take my hand now, lead me closer.
Lord, I need,
Lord, I need to meet you there.
Oh, take my hand, Lord.
Take my hand now, lead me closer.
Lead me closer, Father. Lord, I need.
Lord, I need to meet you there.
Take my hand, Lord.
Take my hand now, lead me closer.
Lead me closer, Father. Lord, I need.
Lord, I need to meet you there.
I say, Auntie G, mimi natamani kama urudiwe hivi.
Mhm. Au niimbe. Mungu wangu.
I say, kuna sauti ile iliyokuwa inaimbisha eh?
Yaani ai ai acha kabisa.
Madam nani, Madam Farida eh?
Yes.
Kuna sauti ile ambayo ilikuwa yani inakupeleka uweponi kabisa yani.
Kabisa kabisa.
I say, sawa, mimi nitamani turudie lakini muda wetu sio rafiki sana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo natamani kwa muda mwingine wakija wapige tena, inawezekana ikawa nyimbo nyingine maana wanaonekana ni wataalamu.
Yes. Mhm. Inaweza wanaonekana na nyimbo nyingi sana.
Nimesikia sauti ya kwanza hapo, nimesikia sauti ya pili na ya tatu.
Mhm. Sauti ya pili.
Yaani sauti ni zimejipanga vizuri kabisa.
Mimi sijui wewe mwenzangu ni sauti namba ngapi?
Mimi navyotuongea naonekana kabisa sauti ya tatu hii.
Sauti yanga? Au ya pili?
Ya tatu. Okay.
Swali moja. Karibu.
Dear parents and my fellow pupils.
Good morning.
Good morning.
My name is Nahma Simango. I am here to speak some vocabulary and Edison is going to translate.
Okay.
Okay.
Amesema jina lake ni Nahma Simangwa na anaenda kusema maneno na mimi naenda kutafsiri.
Okay.
Do you think who is a poet?
Unadhani nani ni malenga?
A poet is a man who composes poems.
Malenga ni mtu anayetunga mashairi.
Okay, tuwapigie makofi.
Mengi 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 jamani.
Bado machache.
Machache.
Hapana bwana, tupashe, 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 tupashe.
Pasha pasha pasha.
Manyunyu, manyunyu, manyunyu. Mvua. Mvua hiyo jamani, mvua ya leo ni kali sana. Radi choma, radi choma, radi choma. Sawa, good good. Watoto hai. Sawa bwana, isee, mambo ni mengi, muda mchache.
Muda mchache sana.
Jamani, mimi nawatamani mfike tena siku nyingine. Maana muda wetu pia unakimbia. Natamani hapa kwa walimu kwa dakika chache, sio tuseme sekunde.
Yes.
Sekunde sekunde. Ili tuweze kumaliza pia.
Yes.
Karibu tunamaliza hapo. Tumalize tu moja kwa moja, muda wetu umekimbia na hizi sekunde chache tu kwa ajili ya kuwaaga pia.
Yes.
Karibu sana kwa ufupi sana mwalimu, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Ezekiel, kama ambavyo nimejitambulisha pale awali.
Ndio.
Sisi ni shule ya awali na msingi Bright Star Makambako. Tupo Makambako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora na malezi ambayo ni bora, ambayo yatamsaidia mtoto kukua na kuwa na utambuzi ambao utamsaidia yeye kuendana na mazingira ambayo atakuwa nayo. Tunamfundisha pale mtoto kwanza kujiamini, mtoto aweze kuelewa nini anajifunza, lakini pia tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yapo katika jamii na mambo mengine ambayo ya darasani. Lakini pia kwetu sisi kama Bright Star tumekuwa ni watu ambao tunawahakikishia watoto hawa wanakuwa vizuri, hasa katika maeneo, hasa katika masomo yale ambayo ni korofi. Kwa mfano kwetu sasa Bright Star, ule wimbo ambao unaimbwa na taifa kwamba somo la hisabati, yani hesabu na Kiingereza ni tatizo, kwetu sisi hilo tatizo tumeshalitatua kama Bright Star, na sasa tunafanya vizuri sana kwenye hayo maeneo. Masomo mengine hatuwezi kuzungumzia kwa sababu hayo siku zote tupo vizuri. Kwetu sisi pale tunajali sana ubora wa elimu, lakini pia uvumbuzi wa mambo, uaminifu na uvumilivu katika mazingira yote ambayo mtoto anakuwepo. Kwa hiyo sisi kama Bright Star tuwakaribishe wazazi wote popote pale walipo, basi karibu sana Bright Star kwa ajili ya mtoto wako aweze kupata elimu yenye malezi bora.
Okay.